Wachezaji ambao mpaka hivi sasa taarifa yao iko hivi. Jean Chazawa yeye ameuzwa Belouizdad, hili tayari tumezungumza katika vipindi vyetu. Mukwala yeye ameuzwa Al Nassr ya Libya. Mutale anatolewa kwa mkopo. Chamu anatolewa pia kwa mkopo. Kamara yeye ametolewa kwa mfumo ili kuingiza jina la golikipa na hajawekwa
Gani?
Bado
hadharani bado.
Basi nadhani hawajatolewa kwa mkopo.
Naam, naam.
atatolewa ama anatolewa, ni majadiliano ambayo yanazungumzwa.
Ana ama atatolewa.
Mimi kwa understanding yangu
Yani target ya klabu ni kumtoa kwa mkopo.
Ndio.
hao wachezaji bado wako ndani ya klabu ya Simba.
Ila hawajasafiri na timu.
Yes, yani hao uliowataja Mutale na Shamu bado wako ndani ya klabu ya Simba.
Naam. Na Chamu. Ndio.
Of course bado wapo, lakini ndio
Naam.
Kinachoendelea sasa hivi ni mazungumzo baina yao na klabu, kwa sababu from my sources hao wachezaji wamekataa kutolewa kwa mkopo.
Ya pande zote mbili. Ndio. Okay. Oh.
Wanataka kama klabu inaachana nao iterminate mikataba, wao waondoke for good.
Lakini sosi pia ya Mkomwa hapa yeye anasema wametolewa kwa mkopo.
Sasa lazima timu itajwe.
Kwa hiyo sosi zinategemeana. Sosi yako inasema majadiliano yanaendelea, lakini sosi nyingine wanasema kwamba anatolewa kwa mkopo.
bado majadiliano yanaendelea.
Kwa hiyo mwisho wa siku tusubiri,
Anatolewa lakini bado hajatolewa.
Bado hiyo haijatokea.
Bado
bado
Kwa hiyo
haijatolewa.
haijakuwa
possibility hata ya kutokea, unaweza dirisha likafungwa hapo, bado hapo.
ngoma bado.
Yes, kwa sababu wewe Mutale swala lake la kuondoka hata baada ya msimu uliopita, a lot of people are convinced kwamba mtu anatakiwa kuondoka.
Basi sawa.
Msimu ulianza, si bado alikuwepo kwenye club.
Na ameshindwa kudeliver huyu Mutale ama
In my opinion amedeliver kwa kiasi chake na he is a good player. Bado hata akibaki Simba matumizi yake hapo ni vile tu kwamba he is not the current coach's cup of tea, basi na ni maisha ya kawaida.
Ashrafu, unasemaje juu ya Mutale?
Mutale kutolewa kwa mkopo?
Na je, usajili wake unaamini umelipa?
Hapana. Hapana, kwangu mimi siamini kama usajili wake umelipa. Na mara nyingi nimekuwa nikizungumza hapa, matarajio ya club kwenda kwake imekuwa vile tofauti na kile ambacho alikuwa anakitoa. Unajua, tangia alipofika msimu uliopita, mechi yake ya kwanza tu ile alionyesha kitu cha tofauti sana na matarajio yalikuwa makubwa kwelikweli, lakini akapewa nafasi sana Mwalimu Fadlu.
Kabisa.
Kuna kipindi alikuwa anampa nafasi lakini performance yake ilikuwa ni ya kawaida. Baadaye akaanza kukaa benchi. Mwishoni mwishoni huko wakati ligi inaenda kutamatika akaanza tena kupata nafasi, kama unakumbuka kwenye mechi za shirikisho pia akawa anacheza. Baada ya hapo Fadlu ambaye pengine alikuwa anamwamini tena hayupo. Maana yake alipokuja kocha mwingine naye tena ikabidi aanze kustruggle. Kwa hiyo tangia amefika kwenye ligi yetu Mutale hajawahi kumake statement. Yaani kujitambulisha moja kwa moja kwamba bwana mimi ni winga moja kwa moja. Umeona alichokifanya Mpanzu alipojiunga na Simba dirisha dogo.
Yeah.
Alijaribu kumake statement na ndio maana watu sasa hivi wanajaribu kulia kutamani kwamba ile performance yake ambayo aliionyesha tangia anafika ionekane, yani awe na muendelezo.
Imeenda wapi? Yeah.
Lakini kwangu mimi kwa upande wa Mutale hakuwahi kumake hiyo statement kama vile ambavyo alifanya huko alikotoka.
Na wakiamua kumbakisha aendelee kutumika.
Hamna, hawana mpango wa kumbakisha. Yani stories zilizopo ni kwamba hawana mpango wa kumbakisha na hawaamini kwamba katika mpango wao uliopo mbele ya sasa hivi Mutale anaweza kuwa sehemu ya msaada kwao.
Na vipi juu ya Chamu bana?
Chamu, story ambayo mimi niko nazo ya taarifa ambazo mimi niko nazo na za uhakika kabisa ni kwamba klabu ya Simba haina mpango tena na Chamu.
Na ameingia beki nyingine, beki kipande Ismail Traore.
Kwa hiyo kilichopo wao walikuwa wanataka kumtoa kwa mkopo kwa sababu walikuwa na mkataba ambao mpaka sasa hivi umebakia miezi 6 ili mkataba utamatike. Lakini hawataki kuvunja mkataba kwa sababu wanaogopa kulipa gharama ya kuvunja mkataba. Kwa hiyo mpango wao ulikuwa ni kumtoa kwa mkopo ili mkataba wake utamatike, anzeni aondoke kama mchezaji huru. Kwa hiyo management ya mchezaji na mwenyewe mchezaji wameweka ngumu, wamesema sisi tunataka uvunje mkataba, hatuwezi kwenda kwa mkopo, aidha tupewe mkwanja wetu au tubaki kwenye timu tuendelee kucheza mpaka pale mkataba utakapotamatika. Lakini pia wao wenyewe pia wana option B. Yaani anachosubiri Chamou sasa hivi ni alipwe stahiki zake kwa sababu timu haina imani naye tena yeye. Yaani haiamini kwamba ni mchezaji ambaye anafaa kuwa sehemu yao, na ndio maana umeona wameongeza defender mwingine kutoka nje.
Yeah.
Kwa hiyo kilichopo ni kwamba wao wanataka kuterminate wanataka kumtoa kwa mkopo, mchezaji anataka wa terminate mkataba ili apate stahiki zake zote. Na ndio kitu pekee ambacho Chamou sasa hivi anasubiri, na wakala wake kashatafuta timu nyingine ili wakimalizana nje sio Tanzania, na ashapata tayari timu nyingine.
Ndani au nje?
Kwa hiyo anachosubiri yeye ni hizo option mbili. Ni either Simba wakubali kuvunja mkataba wamlipe pesa zake zote, au aendelee kubakia Simba mpaka pale mkataba utakapotamatika.
Na mimi my understanding of the situation ni kwamba alipokuja kocha Steve Barker, yeye mwenyewe alisema intention yake ya kuleta wachezaji wawili au watatu ambao yeye anawajua previously kwa sababu amewahi kufanya nao kazi.
Yeah.
Wachezaji hao nadhani mmoja tayari ameshasajiliwa ambaye ni Ismail Traore, ni Traore au Ture?
Yeah. Ismail. Ndio. Ture.
Ture ambaye alikuwa Stellenbosch.
Yeah.
Akaenda Uarabuni.
Na yes, na bado sijui kama mazungumzo yamefikia wapi, lakini naelewa kuna mjadala unaendelea baina ya Stellenbosch na Simba juu ya forward Devin Titus.
Yeah.
Ni forward South Africa ambaye anacheza Stellenbosch.
Kiungo mshambuliaji kutokea pembeni.
Yes, ni forward anatokea pembeni, anafunga na assist. Na ni moja kati ya watu ambao kocha alisema anataka. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye kocha alisema kwamba anataka kumleta ni mchezaji ambaye anacheza kwenye position ya number 10, kwa maana ya creative forward. Forward ambaye anaweza akawa hafungi magoli mengi lakini atachezesha mbele pale kwa sababu ya uwepo wa maforward tayari Simba, ambayo nadhani nafasi hiyo ndio imekwenda kwa Chama.
Yeah.
Kulikuwa na issue ya goalkeeper pia, ndio goalkeeper ameshasajiliwa huyo.
Tayari wamemtangaza.
Kwa hiyo baada ya kocha kusema kwamba anataka kumleta central defender mpya na ameshamleta, yes, that means kwamba central defender mmojawapo kati ya Rushine na Chamou anakuwa surplus to requirements.
Jibril. Yeah.
Na of course Rushine De Reuck ni mtu ambaye kocha anamjua. Faida yake ni kwamba wote ni wa South Africa na anamjua
Lakini pia ni bora kuliko Chamou. Ama wewe kwa tathmini yako unasemaje?
yes, he's a better player between yeye na Chamou.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ikapunguza nafasi ya Chamou kikosini, na ndio maana klabu ikaona kwamba solution ni kujaribu kumtoa kwa mkopo, which kambi ya mchezaji haikubaliani nayo.
Yeah, ni kweli. Kumtoa kwa mkopo. Imegoma.
Na kwangu mimi niko upande wao, to be quite honest.
Yeah.
Lakini pia
Upande wa nani?
Kambi ya mchezaji, you don't need a player, terminate mkataba aende, kwa sababu unajua kwenye ligi ukienda kwa mfano South Africa, kuna timu kwa mfano Orlando Pirates.
Ah, okay. Sawa. Yeah.
Huwa Orlando Pirates ina uhusiano mzuri sana na klabu mbili ambazo ni Chippa United na Lamontville Golden Arrows. Kwa hiyo mara nyingi utaona movement between hizi timu kwamba mchezaji ambaye anakuwa deemed surplus to requirements pale Pirates, utasikia kuna interest juu yake Chippa United ama Lamontville Golden Arrows. Kwa hiyo ipo timu, lakini wewe huwezi kutaka kumtoa mchezaji kwa mkopo alafu yani hakuna immediate timu ambayo inamhitaji huyo mchezaji, maana yake unamwacha Jangwani na anaweza akakosa hata hiyo timu yenyewe. Kwa hiyo the best thing ni wewe kuterminate mkataba wake, mlipe ama mkubaliane for modality ya malipo kwamba bwana, thamani ya kuvunja mkataba wako ni dola 170,000. Sisi tutakulipa hii dola 170,000 kwa mikupuo mitatu. Dola 70,000 ya kwanza hii hapa, baada ya hapo tutakulipa $50,000 mara mbili. Sawa, good deal, kila mtu anakwenda huku ameshinda kwa upande wake. Nyinyi klabu ambao mnataka mchezaji aondoke, there it is, financial compensation
Ila kwenye hilo Simba wanajitahidi,
No.
ipo. Sasa kwa mfano, yes, ndio hicho mimi ninachosema kwamba kwenye mazingira kama haya Simba wange designate klabu za kufanya nazo kazi katika mazingira ambayo una safeguard hata welfare ya mchezaji husika.
hawana kesi sana kasi kule. Inapotokea. Yeah.
Manake mimi huwa sipendi situation kwamba wewe kama timu unaweza ukaamka siku ukaamua tu kwamba bwana, mimi mchezaji Jessica Mwagama simtaki. Sawa. Kwa hiyo yeye ndio ana dilema hapo, sasa mimi nitaenda wapi kumlipa kwenye hujamlipa? Lakini ukimlipa kwanza hela yake ambayo anakudai, umetatua nusu ya tatizo. Kwa sababu mchezaji interest yake ni kucheza. Kama mchezaji hana timu ambayo anacheza, anasuffer both mentally na career wise.
Kwani Ulaya wanafanyaje mtu anapotolewa kwa mkopo?
Si
Sasa yani kwa mkopo lazima mutual agreement iwepo, makubaliano ya pande mbili.
makubaliano pande zote mbili, kila mtu aridhie.
Sio kwamba wewe kwa sababu wewe una timu yako big man Alafu unataka kumtoa mchezaji Jessica, wewe ndio unayetaka kumtoa, yeye hataki kuondoka.
Si utakumbuka pia hata kesi ya Endrick hapa karibuni tu alikuwa anataka kutolewa kwa mkopo, lakini pia na yeye alikuwa na terms zake kwa timu ambayo anataka yeye kwenda.
Exactly. Kwa hiyo yani mara nyingi mikopo yetu hapa Bongo inaendana na interest za klabu zaidi kuliko interest za mchezaji.
Mambo ya kulazimishana.
Hata Yanga tumeliona hilo swala juzi juzi.
Na Mkai, uongozi wa Simba umezamilia kuwatoa, kuachana na wachezaji wake wote ambao kwenye mkataba wao wamebakia na miezi 6. Yaani sio haya ni maamuzi ya kocha kwamba kocha hataki hao wachezaji. Kwanza uongozi kama uongozi umeamua kwamba wachezaji wote wale ambao mikataba imebaki miezi 6 waachane nao, ndio hiyo njia ya kujaribu kuwatoa kwa mkopo, kwa sababu chanzo changu kinaniambia kwamba kocha kwanza hajapata muda wa kutosha kuwajua wachezaji.
Yeah.
Kwa uongozi unawajua hao wachezaji. Sijui unanielewa? Yaani leo uongozi wa Simba wanamjua Chamou, wanamjua Mutale kwa sababu amekaa naye kwa muda mrefu. Yaani wanajua kwamba huyu mtu hawezi kutusaidia kwenye hii timu. Kwa hiyo kocha yeye ndo anawaambia kwamba bwana mimi yeye ndo anaangushiwa hilo zigo kwamba bwana kocha wewe amesema haufiti kwenye mfumo wake. Kwa hiyo anahitaji watu wengine. Yeye alivyokuwa anahitaji watu hakusema moja kwa moja kwamba fulani simtaki au fulani simtaki, no. Yeye alisuggest kufanya kazi na watu, kufanya kazi na watu ambao
Wapo baadhi ya wachezaji amesema hivi.
Ya,
anawajua. Unanielewa?
Nafikiri
kikubwa kuachana nao sio tatizo, lakini unapoachana nao sasa unaokuja kuwasajili kuja kuziba nafasi zao ni bora kuliko hawa ama ni wa kawaida tena?
Sasa hapo si ushabeti
Hilo ndio swali ambalo tunabaki nalo.
lakini pia niongee kitu hapa kwamba mimi sifurahishi na namna ambavyo timu zetu huwa zinafanya harakati zao za usajili zote kwenye nchi yetu.
Naam.
Kuna mfumo fulani ambao ni kama unawanufaisha zaidi viongozi kwenye hizi sajili ambazo huwa zinafanyika, na hiyo ipo wazi kwa sababu mimi nitakupa mfano. Leo hii nichukue tu mfano wa Simba. Simba mpata kocha mpya. Kamanda anakwambia kocha alisuggest baadhi ya wachezaji ambao wameifanya nao kazi au ambao wanafahamu waje Simba kwa ajili ya kufanya naye kazi. Maisha yalivyo kwenye hizi timu sio tu Simba na Yanga, inawezekana duniani kote. Inawezekana mchezaji akaendelea kukaa kwenye timu kwa muda mrefu kuliko hata kocha. Kocha inawezekana akakaa wiki 2 3, miezi 2 3, watu wakaona no, no, no.
Yeah.
Tunahitaji kupata mtu mwingine.
Ni kweli.
Kumbuka huyo kocha alisuggest tayari zaidi ya wachezaji wawili au watatu waje ndani ya timu. Fadlu alihusika kwenye usajili hapa wa Simba, unanielewa? Lakini Fadlu aliondoka. Akaja kocha mwingine Pantev, amekuja kocha mwingine. Hawa wachezaji ambao wanaondoshwa ni wale wale ambao baadhi yao Fadlu alihusika kuwaleta kwenye kikosi. So kinachokuja kutokea ni kwamba club ina
Hivi Chamou aliletwa na Fadlu.
Yeah.
Chamou.
Ndio.
Fadlu.
Yes.
Na ndio maana wakati ule namwambia Jessica kwamba sometimes kwenye ujenzi wa timu kuna vitu vinatokea.
Mutale ameletwa na Fadlu.
Ndio msimu huo.
Mutale ndio msimu huo huo.
Ndio msimu huo.
tayari si misimu miwili, msimu uliopita na ndio msimu wake wa pili.
Mimi kumbukumbu zangu zinaniambia ni Ateba.
Yaani Ateba ndio kufanya.
Ndio aliletwa na Fadlu.
Ndio Fadlu ambaye
pendekezo.
Yaani
amempendekeza dakika za jioni. Amewakuta hao bwana.
sio kila mtu aliyemkuta.
Sikiliza basi nimalize kuongea basi.
Mutale amemkuta.
Ndio maana
Yeye dirisha hili ndio wachezaji wengi aliwapendekeza.
Sasa kinachokuja kutokea ni nini? Nenda mfano Young Africans pia pale. Wanafanya sajili, kuna baadhi zinakubali, baadhi zinakataa, lakini bado ni risk.
Tena nyingi zinakataa pia.
Yani unanielewa, bado ni nini? Ni risk nyingi.
Au sio nyingi?
Unanielewa? Nachotaka kusema hapa ni kwamba wabadilishe utaratibu, na ni ngumu kwa sababu wakibadilisha tu utaratibu ile milija ya upigaji inapotea.
Sasa huo utaratibu gani huo? Hebu tusaidie.
Wenzetu kwa sasa hivi namna ambavyo wanafanya kazi, na hata jana kwenye Joga Bonito nilisema hawataki kwenda huko, lakini dunia ya sasa kwenye football inataka twende huko. Na inawezekana hatuwezi kwenda sasa hivi, lakini baada ya miaka michache baadaye, mitano hizi 6 mpaka 10, tutaenda kwenye hayo mahitaji ambayo yanahitajika.
Ndio.
Tunahitaji washauri kwenye hizi timu. Of course kuna viongozi tofauti tofauti, sio mkurugenzi mtendaji wa taasisi, sio watu tofauti tofauti, lakini lazima kuwepo na watu ambao wanaunganisha makundi mawili, uongozi kwa maana ya bodi, sawa, pamoja na benchi la ufundi. Hapa nazungumza, unaweza usiwe na mkurugenzi wa ufundi, mkurugenzi wa michezo, lakini ukawa na washauri wa kiufundi. Yaani mkae, unaweza kukaa katikati ya uongozi wa Simba Pamoja na benchi la ufundi la Simba. Mwalimu anaweza ka request wachezaji fulani, bwana niletee Jeffrey, niletee Ashraf, niletee na Evans. Uongozi na wenyewe ukaona okay fine, tukae chini makundi matatu, nyie washauri wa kiufundi mnaonaje? Wale wanaweza kasuggest kwamba ndio mwalimu haya ni mahitaji yake, lakini lazima tupime risk na tujue namna ya kuimanage hii risk. Ikitokea anaondoka mwalimu mwingine atakaye kuja, au ataendelea kuwepo ndani ya timu yetu, au naye mwalimu mwingine atahitaji wachezaji wapya. Na ndio maana kuna watu ambao wanatengeneza mchoro kabisa kwa bwana, hii Simba, hii Yanga, Azam, sijui JKT, hizi timu falsafa ya timu inabidi iwe hivi, utamaduni wa timu inabidi uwe hivi. Kwa hiyo sisi kuna aina ya wachezaji ambao tunatakiwa kuwaleta, lakini aina ya wachezaji watakuja kutupa kitu fulani ambacho tunakihitaji kama timu. Lakini pia hata kama tutafanya rotation ya makocha, watakuwa na uwezo wa kufanya kazi na aina hii ya wachezaji tuliokuwa nao, na hata kama wataomba baadhi ya wachezaji waingie ndani ya timu, ni marekebisho machache ambayo yatakuwa yanafanyika. So inakuwa ni ngumu mkai, kwa sababu ukishafanya hivyo hao watashauri vitu sahihi kabisa kwamba hebu mleteni Mkai, na ndio kitu sahihi ambacho kinatakiwa kifanyike.
Ndio.
Lakini mwingine ataona no, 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 kwenda kumleta Mkai haiwezekani, kuna sehemu ya sisi kunufaika itakuwa ni ngumu.
Yeah.
So sajili zinazofanyika mara nyingi kwa sababu tunataka kunufaika, na ndio maana leo unashuhudia wachezaji 10 wanaletwa, 10 wanaondoka, 10 wanaletwa, 10 wanaondoka, kwa sababu kuna dunia ambayo sisi tumeamua kuishi, na hiyo dunia sisi kuna muda itatukosti. Tumeshaanza kuona Young Africans wamefanya marekebisho kwenye ile dirisha dogo, sawa, lakini usajili wa dirisha kubwa waliingia mkenge kwa asilimia kubwa sana, na hii ni kwa sababu wanajiamini kwamba sisi tukienda kuchukua mchezaji ataperform. Nafikiri Celestine alikuwa ni mchezaji mbaya, inawezekana mchezaji mzuri, lakini ameenda kwenye timu ambayo sio sahihi kwa ajili yake, aidha kiuchezaji au utamaduni tu wa timu.
Yeah.
Unanielewa? Unafikiri mtu kama labda Barakonta ametoka Tunisia, alikuwa anacheza, umenielewa?
Yeah.
Amecheza mpaka kwenye tournament intercontinental, mtu anacheza, unasemaje mchezaji mbaya? Lakini amekuja hapa amekutana na mazingira magumu. Kwa hiyo inawezekana mchezaji ni mzuri kabisa, lakini sehemu aliyofika sio sahihi kwa ajili yake, ama utamaduni wa pale sio sahihi kwa ajili yake, kwa atapata wakati mgumu tu. Alikuja yule kiungo mmoja Mwangola yule, mtanikumbusha, alikuwa anacheza Yanga,
Na
Yule Karinyo.
Kalinio.
Carlinhos.
unasikia Kamanda Magunga, nimekupata vizuri. Kamanda Ashraf pamoja na Evans. Kuna wachezaji hapa umezungumza kitu kimoja kikubwa sana Magunga. Ukiwatazama ndani ya Simba tunasema wamefeli hawa wachezaji, lakini wakiondoka dirisha hilo hilo waloondoka Simba, namuona Babakari Sari hivi sasa anawasha moto kweli kweli, Mavambo anawasha moto kweli kweli,
Babacar Sarr nadhani ameachwa kwenye timu yake kule, au ni nani ameachwa?
yeah. Lakini alikuwa anapata nafasi ya kucheza
Sio Jobe.
Pa Omar Jobe
Pa Omar Jobe
Omar Jobe ndo kaacha.
JS Kabylie, eh?
Kaacha Jobe.
Na sio huyo tu, hata nani, hata Freddy Kouablan alirudi Zambia akatwanga Zesco na sasa hivi yuko zake Misri.
ndio ndio Yeah.
Ateba msimu huu.
Nadhani kama unakumbuka kila kitu alichozungumza Magunga kwenye kipindi leo, wakati anazungumzia issue ya kufeli kwa Jean Charles Ahoua, kuna kitu alizungumza akasema kwamba sometimes perception inatengenezwa kwamba mchezaji fulani amefeli.
Magunga Na, ni kweli.
Sawa, na nadhani alirudia hiyo kauli pia hata alipokuwa anazungumzia issue ya makosa binafsi ya nani anaitwa huyu
Chemalon.
Chemalon.
Shemalon.
Yeah.
Sawa. Tunaweza tukamjadili hata mtu kama Chamou Karaboue. Shamu, unajua msimu uliopita mshikaji wake hapa anaweza akatuthibitishia. Msimu uliopita, yani mwanzoni mwa msimu huu, kuna ofa ilitoka Algeria kwa ajili yake. Algeria wana more competitive league kuliko hapa. Sawa. So kitendo cha huyu mchezaji kuwa na interest kutoka Algeria, that means sio mchezaji mbaya. Lakini umewahi kusikiliza the way Shamu anavyozungumzwa?
Kama mchezaji yani
Even yani anaweza akafanya kosa moja tu, kazidiwa mbio pale, of which ni kitu cha kawaida kabisa kwenye mchezo kutokea kwa beki yoyote. Na mabeki wengi tu wanazidiwa mbio.
Unajua
Umeelewa?
changamoto wakati mwingine ni ulinganifu kwamba aliondoka Inonga alafu amekuja Chamou.
Kwa hiyo sometimes perceptions. Sasa mtu yoyote ambaye anajua football, hata wachezaji wanaocheza position moja, kila mtu ana utofauti wake, kila mtu ana strength zake, kila mtu ana weakness zake, kila mtu ana eneo lake ambalo Wewe kama kocha unatakiwa kulimaximize na unatakiwa kuliminimize.
Yani yeah. Ana sifa zake na ubora wake. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kuna a lot of narratives huwa zinatengenezwa kuhusu wachezaji na uwezo wao ambazo sio za ukweli, kwa sababu pia Mkai,
Ndio.
sio kila usajili utamsajili mchezaji umemsajili leo atafanya kama alivyofanya Depu vile kwamba ana assist na kufunga, na anaweza akafanya hivyo kwenye mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu akasizi.
Ndio.
Sawa. Kwa mfano Celestine Ecua si alianza vizuri
Yeah.
Andy Boyeli.
mpaka kwenye timu yake ya taifa.
Wewe unakumbuka Andy Boyeli mechi ya kwanza ya Yanga ya Rayon Sport?
Yes.
Sio alipasia kamanda.
Mwendelezo haukuwa mzuri. Katika hali ya kawaida football ilivyo, mchezaji mpya ukimleta kwenye timu lazima kuna muda atachukua wa kuadapt. Sio kila mchezaji ana hiyo bahati, kwa sababu ni it's sheer luck. Yani ni bahati kwamba anakuja siku hiyo hiyo na
Na asipo adapti viongozi kuachana nao sio tatizo pia.
no. Sasa hapa kwenye kuadapt ni hivi.
Ndio.
Kikawaida mchezaji unamsajili ambaye yuko kwenye prime ya performance yake, unampa mkataba wa miaka 3. Sawa. Katika kumpa ule mkataba, the expectation kwa yeye za professional ni kwamba atakuja pale ndani ya miezi 6 ya kwanza, at least ndani ya miezi 6 ya kwanza. Huo ni muda wa yeye kujitafuta. Na kukaa miezi 6, maana unaweza tu kusema mchezaji sikashakaa miezi 6, lakini hiyo miezi 6 amecheza dakika 13 tu. Sawa.
Kwa hiyo kwa
Lazima mchezaji umpe nafasi.
maana hiyo Ekua
Lakini kama wewe ukilose patience na mchezaji amecheza tu labda dakika 50, mechi nyingine kacheza dakika 15, mchezaji anatakiwa apate at least mechi za dakika 90 zisizopungua 10
Yeah.
kwa kauli ambayo
for you to make a judgment kwamba huyu ni mchezaji mzuri ama huyu ni mchezaji ambaye ana perform vizuri.
Na kitu kingine kamanda.
So sometimes ile length ya mkataba ina cover muda ambao huyu mtu atatumia kuadapt na performance yake. Lakini wewe ndani ya miezi 6 ile ya kwanza mchezaji hajacheza mechi za dakika 90 hata 5, wewe usha make judgment kwamba huyu hafai.
Na kitu kingine kamanda, watu wanakwambia kwamba wenyewe waruhusu hawana muda wa kumsubiri mchezaji kukua.
That's not how football should go. What?
Lakini ukweli ni kwamba wachezaji wote kwenye timu yoyote unayojua wewe, wachezaji kwenye viwango vyao huwa wanakuwa.
Kabisa.
Ukimwangalia Faisal alipoanza na alipo na anapoelekea, unaona game yake inazidi kukua. Ukimwangalia Stefan Aziz Ki alivyofika na hata wakati anaondoka ulikuwa unaona game yake na sehemu ya maboresho. Unanielewa? Kuna sehemu ukifika unasema hii ni climax, yani mchezaji hawezi kuvuka hapa. Hapa ndo mwisho, ndo top ya kile, yani ndo mwisho wa kile ambacho anakifanya. Lakini kwa wachezaji wengine inawezekana game yake siku zinazozidi kwenda mbele, game inazidi kuimarika. Inawezekana wewe usione maboresho moja kwa moja, lakini ukianza kufanya tathmini ya kina unaweza kukuta mchezaji kwa msimu uliopita au kwenye mechi 5 zilizopita na mechi 5 hizi zinazochezwa kwa wakati huu, mbona kuna mabadiliko kwenye uchezaji wake? Kwa wachezaji wanakuwa, lakini ukuaji huwezi kuona kwenye macho ya kawaida.
Okay, sawa. Bila shaka ndio hivyo, na Ekwa pamoja na Dumbia nao hawajasafiri na timu. Kwa upande wa Yanga kikosi ambacho kimesafiri, Jessica.
Of course, ngoja kikosi kwa upande wa Yanga ambacho kimesafiri ni Djigui Diarra, Msheri pamoja na Masalanga, alafu Baka, Jobu Mwamnyeto, Asinki Mwenda, Kibwana, Yao, Boka na Mohamed Hussein, Damaro, Conte, Abuya, Max, Mudathir, Shehan, Kouma, Okelo pamoja na Pacome, alafu washambuliaji ni Dube, Emmanuel Manengo pamoja na Depu.
Na.
Hicho ndio kikosi ambacho kimesafiri.
Yeah.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.